Sisi tunatambaa kwenye maneno ambayo tunayafanya. Tulisema historia tunakwenda kuiandika na Simba wafanye kazi ya kurejea historia. Tuliahidi kwamba tutawafunga na tumewafunga. Kwa hiyo sisi tunazungumza na tunasema tunachowaambia mashabiki wetu ndicho kinachokwenda kutokea. Tumewashinda mchezo huu na tulisema kwamba huu ndo mwanzo wa sisi kwenda juu na yeye kurudi chini. Na ndo ameanza kurudi chini na watapoteana zaidi.
Wewe unadhani ni wapi ambapo mpinzani wako umefanikiwa kumpiku katika mchezo wa leo?
Wale wazee hawana kitu. Kocha wao mwenyewe Julio alishasema wale ni wazee. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua namna ya kukabana nao na tulikuwa tunajua tutawafunga kwa set pieces. Na jana mazoezini mwalimu alifanya kitu kama hicho hicho, akamwambia wale watatengeneza set pieces na tutawafunga, na ndio tumewafunga kwa set pieces. Foul tumewapiga.
Salamu zako sasa kwa watu ambao walikuwa wanawabeza.
Kazi yake imefanyika leo na mmeshuhudia. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi ni kwamba mashabiki tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana. Njia ya ubingwa iko wazi. Wale wanaoipa Simba ubingwa waendelee kuipa maredioni na magazetini, lakini uwanjani tunakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ubingwa bado uko wazi.
Neno lako kwa Haji Manara, maana alionekana kuwabeza Instagram.
Mwache huko kwa Hispania akae.
Zaidi ya sisi, na nawapa pongezi kwa kuweza kushinda mchezo huu, japo na sisi tungeweza kusawazisha, tumekosa magoli mengi ya wazi, lakini ni kawaida kwenye mchezo, siku nyingine unapoteza, siku nyingine unatoka draw, siku nyingine mnashinda. Lakini kwa kifupi sisi tutajitahidi katika mchezo mingine iliyobaki tukafanya vizuri zaidi.
Unadhani ni wapi ambapo wapinzani wenu wamewapiku siku ya leo?
Leo wametuzidi katika kila idara, walikuwa wazuri kwenye defense, midfield na kwenye ushambuliaji. Walikuwa na game plan nzuri kuliko sisi. Kwa hiyo wanastahili hongera na pongezi.
Na labda tu kwa namna ambavyo kikosi chako kimecheza sasa baada ya mchezo huu kupoteza, kuna kitu chochote ambacho mnaweza kukifanya? Maana tumeshuhudia dabi hizi zimekuwa zinaondoka na makocha pamoja na wachezaji.
Hapana, kocha wetu sio mbaya kiasi hicho. Nafikiri sisi tutaendelea tu kujipanga na kushinda mechi zilizobaki, tuchukue ubingwa alafu tunaangalia mbele.
Na kwa namna ambavyo kikosi chako kimecheza leo, mmeridhishwa nacho kama nyie bodi ya wakurugenzi?
Binafsi mimi siwezi kuzungumza juu ya bodi ya wakurugenzi, lakini binafsi sijaridhishwa kwa sababu wamecheza below form. Inatakiwa wajitahidi zaidi hapo.